إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. نعم، طبعا leo tunaanza rasmi darsa hili baada salatu alfajri, baada ya kwamba lilifungwa kupisha mapumziko ya wanafunzi katika markaz Ibn Kathir. Taban likizo hii ya wanafunzi ilidumu kama mwezi mmoja. Kwa hiyo tunaendelea leo rasmi na darasa hili, na kitabu ni Bulughul Maram katika sharhe ya Fathu Dhil Jalal wal Ikram ya Ibn Uthaymeen rahimahullah. Kwa wale ambao walikuwa walihudhuria katika darasa hizo siku ya kufunga, tulikuwa tumesoma mlango wa adhana, na walilahi alhamdu tukasoma hadithi nyingi tu, ikabakia hadithi mbili kumalizia mlango huu. Kwa hiyo hadithi ambayo tulosimamia ni hadithi ifuatayo. Wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-muadhdhinu amlaku bil adhan wal imamu amlaku bil iqama, rawahu Ibn Adi wa dha'afahu, walil Bayhaqi nahwuhu an Ali radhiallahu anhu min qawlihi. Tulisimamia hapa hadithi hii ambayo ni hadithi dhaifu kama tulivyoona. Ameidhofisha vile vile Al-Albani rahimahullah katika Dhaif Abi Daudi hadithi nambari 414. Kwa hiyo leo tunaondokea rasmi hadithi inayofuatia hapo mbele ambayo ni moja kabla ya mwisho katika mlango huu. Wa an Anas radhiallahu anhu qal, kutoka kwa Anas radhiallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yuraddu ad-du'a baina al-adhan wal-iqama, rawahu an-Nasa'i wa sahahu Ibn Khuzaimah. La yuraddu ad-du'a, hairudishwi dua. La yuraddu ad-du'a, dua hairudishwi au dua haikataliwi. La yuraddu ad-du'a, dua hairudishwi baina al-adhan, baina adhana wal-iqama na iqama, baina al-adhani wal-iqama, pamoja yani baina adhana na iqama. Rawahu an-Nisa'i, na akasahihisha hadithi hii Ibn Khuzaimah. Hadithi hii ni sahihu kama vile ambavyo alivyoandika shekhe. Pamoja na hao lakini Imam Tirmidhi vile vile ameipokea hadithi hii, waqala hadithun Anas hadithun hasanun sahihun katika Sunan Tirmidhi, na vile vile akaisahihisha Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban na katika vitabu vingine mbalimbali. Naam. Wa an Anas radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuraddu ad-du'a, dua hairudishwi, baina al-adhani wal-iqama, baina adhana na iqama. Walillahi alhamdu. Katika mlango huu mwanzo kabisa kulikuwa pazungumzo hadithi zinazoelezea adhana, halafu zikaja hadithi zinazoelezea masala ya iqama. Kwa hiyo baina adhana na iqama kuna muda hapa mdogo, kuna interval ambayo tuliona huko nyuma namna gani ndani yake kinafanyika kitu gani, kama vile sunani zile ambazo zilizokuwa ni za kablia. Akasema Ibn Uthaymeen rahimahullah katika sharhi yake Fathu Dhil Jalal wal Ikram, akisherehesha hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la yuraddu du'a baina al-adhana wal iqam, yani dua hairudishi baina adhana na iqama, yani min kulli salatin, katika kila swala, sawa ikiwa ni alfajri au ikiwa ni dhuhuri, ikiwa al-asri, ikiwa maghribi, ikiwa isha. Almuhim swala yoyote muadhini akiadhini, ikiwa labda alfajiri kama tulivyoswali sasa hivi, mpaka kwenda kukimu, hapa katikati mtu akiomba dua, dua yake inakubalika. Na vile vile adhuhuri, na vile vile alasiri, Na vile vile magharibi na isha, yani katika swala yoyote, na hata vile vile Jumaa, swala ya Ijumaa, pale ambapo muadhini atakapoadhini na mpaka kukimiwa kwa swala ya Ijumaa, basi dua inakuwa hairudi. Akasema shekhe, fa fi hadha alhadithi, katika hadithi hii yaonyesha anna hadha alwaqt ma baina aladhan waliqama waqtu alijabati ad-du'a, kwamba wakati huu baina adhana na iqama ni wakati wa kujibiwa dua, waqtu alijaba, kwa sababu hadithi imekuja kwa maana ya kwamba dua hairudishi. Akasema wadhahiru alhadith alumum, hadithi hii yaonyesha udhahiri wake imekuja al-umum, yani kwa ujumla. Kivipi? Wa annahu la farqu baina ar-rijali wan-nisa'i, hakuna tofauti huyu muombaji dua ambaye dua yake hairudishi awe ni mwanamke au awe ni mwanamme. Wa dhahiruhu aidan annahu la farq, hakuna tofauti baina muntadhiru salati wa ghairi muntadhiri sala, yule ambaye alikuwa mathalan kachukua udhu asubiria swala, adhana imelia, akaomba dua kabla iqama. Lakini kuna mtu mwingine yani hajasubiria swala, lakini dua adhana imepigwa akaomba dua. Kwa hivyo hakuna tofauti baina watu hawa wawili. Na vile vile akasema hakuna tofauti, wa dhahiruhu aidan annahu la farqu baina almutawaddi wa ghairi almutawaddi, ikiwa mtu ana udhu au hana udhu, hakuna shuruti kwamba dua hii ili kubalike ukachukue udhu kwanza. Hata kama huna udhu, ukiomba dua baina muda huu, yani baina adhana na iqama, basi taban dua yako hiyo itakubalika. Na vile vile shekhe akatoa vile vile maelezo ambayo ni mafupi ya kwa fawaidi kwamba huu ni muda ambao wakati wa kujibiwa, lakini kuna muda mwingine au kuna nyakati nyingine ambazo zilizokuwa vile vile mtu anaweza akajibiwa dua yake ambazo ni nyingi. Mwisho katika ikhtisari yake anasema waliduai adabun ma'luma fil kitab fil kutubi almaktuba, lakini hii dua ina adabu zake ambazo zinajulikana, zimeandikwa katika vitabu. Kwa hiyo mtu anawezekana akaomba dua baina al-adhana na iqama na asipate majibu. Kisa nini? Kumbe kuna adabu zake. Sheikh akasema fa in qala qailun, inawezekana mtu akasema innal insana qad yad'u baina al-adhani wal iqama fala nara ijaba. Aomba mtu sana sana kabisa, ategea sa adhana tayari ainua mikono kabla ikama, adhana tayari ainua, lakini hakuna matokeo, hapati majibu. Anasema hii jibu lake ni kwamba lazima kutakuwa kuna ujudu mani'u yamna'u ijabata dua, kuna kupatikaniwa kwa kiziwizi mani. Kizuizi hichi yamna'u, kinazuia yani kukubalika kwa dua hiyo. Akastadili shekhe kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhrajahu Imam Muslim katika sahihi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema arrajulu, kuna mtu, ni hadithi refu, ashghafu akbaru yutilu safar, anakuwa ni mwenye manywele timtim, halafu amejaa vumbi, halafu safari zake ni refu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni mtu mwenye kuchakarika sana na maisha, anakuwa katika hali ambayo saa zote anahangaikia maisha, asafiri huku na huku. Yamuddu yadaihi ila samai, ya rabbi ya rabbi, ainua mikono yake mbinguni, anamuomba Mola wake, ewe Allah, ewe Allah. Lakini wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun, chakula chake ni cha haram, mavazi yake ni haram, wa ghadhi bil haram, na mwili wake unatononoka kutokana na vitu vya haramu. Bwana Mtume anasema fa anna yustajabu lahu, je, atajibiwa vipi? Kwa hivyo inaonesha ya kwamba dua ina adabu zake, pamoja na kwamba adhana na iqama muda huu dua hairudishwi, lakini kama kutakuwa hazikutimia, ndio zile wanasema Vigezo na masharti huzingatiwa. Kwa hiyo vigezo vya dua ili kubalike ni kwamba mtu ajiepushe na masala kama haya ya kula haramu, kuvaa haramu, na ikawa watoto wake naye mwenyewe wanatononoka na kuneemeka, wananenepa kwa vyakula vya haramu, basi ataomba sana baina adhana na ikama sijibiwe. Kumbe kuna vizuizi hivi. Hii ni moja katika nasema faida aliyoiandika shekhe katika hadithi hii. Ama kwa faida nyingine, kama tulivyosema kwamba kuna baadhi ya nyakati nyingine ambazo inawezekana mtu akaomba dua na isirudi. Kwa mujibu wa hadithi zilizokuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mathalan kipindi ambacho ni katika ile akhir thuluthul akhir al-layli, thuluthi ya mwisho ya usiku mpaka kuingia alfajiri, hapa vile vile dua inakuwa hairudi. Kwa nini? Bwana Mtume anasema yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ila samai dunya hina yabqa thuluthul layli al-akhir, ateremka Mola wetu kuja mpaka katika wingu wa dunia pale inobakia thuluthi ya mwisho ya usiku. Kisha asema maneno mengi, lakini moja katika hayo anasema man yad'uni, ni nani ambaye mwenye kuniomba mimi, fa ustajiba lahu, nikamwitikia. Kwa muda mwingine huo vile vile unaweza ukaomba dua na dua yako ikakubalika. Na alafu vile vile kuna tukitoa muda, lakini kuna maeneo ambayo mtu anaweza kuomba dua na dua yake ikakubalika. Mfano katika sijida, Bwana Mtume sallam anasema amma fi sujudi, ama mnapokuwa katika sijida, fajitahidu biduai, jitahidini sana kuomba dua, fakaminun an yustajaba lakum, hakikisheni dua mnaiomba katika sijida mtajibiwa. Lakini pamoja na hivyo tunaona kwamba vigezo na masharti lazima vizingatiwe kama alivyoeleza Sheikh Uthaymeen. Naam, hadithi ya mwisho kabisa katika mlango huu, wa an Jabir radhiallahu anhu, kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qala, mwenye kusema, hina yasma'u nida, pale pindi anaposikia an-nida, amma fi sujudi, ama mnapokuwa katika sijida, fajitahidu biduai, jitahidini sana kuomba dua, fakaminun an yustajaba lakum, hakikisha.